Ndiyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini muda huo huo bwana hufanyi watu washindwe kufanya mambo yao. Hakika mambo yanaendelea. Young Africans wamekuwa na taratibu ya kufanya usajili mzuri sana kwenye madirisha kadha wa kadha, na sasa hivi stori zimekuwa nyingi, kwa maana safu yao ya ushambuliaji kana kwamba imepoteza makali yake. Ukitazama mastraika wao hawana namba nzuri za upachikaji wa mabao kwenye malango ya wapinzani wao. Sasa taarifa njema ni kwamba klabu hiyo imedhamiria kuongeza striker mpya katika kikosi hicho cha Young Africans. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake brother Dominic Salamba, lakini kabla sijazungumza naye chochote, taarifa njema bwana ni kutoka D360. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayojihusisha na masuala mazima ya kukufanyia wewe shughuli yako iwe nzuri, kuanzia kwenye picha, video, lakini pia wana music system bora pamoja na MC mwenye viwango vya kimataifa. Fanya sasa mawasiliano nao mapema ili uweze kupata kilichokuwa bora kati ya vyote ama kimojawapo nilivyovitaja. Unataka nini ili sherehe yako iwe bora? Basi wasiliana nao ili mambo yawe mazuri na mazuri mpaka mazuri tena. Karibu, unataka umfahamu ni striker gani linalotua pale Jangwani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yasiyo na shida wala shaka yoyote kutokea hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Brother Dominic Salamba, uko vizuri?
Niambie.
Mambo yanakwenda?
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, silalamiki.
Ndio.
Bana Brother Domi, kabla hatujatazama striker mpya wa klabu ya Yanga ambaye anatarajiwa kutua dirisha dogo ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Nataka tutazame wale mastriker ambao mpaka sasa wapo kwenye kikosi cha Yanga, namna ambavyo nawatazama. Ni kweli kana kwamba wameshindwa kuvaa viatu vya klabu hiyo Young Africans kwa maana ya kupachika idadi kubwa mabao.
Mimi ninachofikiria ni kwamba unajua kuna vitu viwili. Kuna kuwa na mshambuliaji au washambuliaji wazuri, alafu kuna kuwa na mbinu bora na mipango bora ya mwalimu kuweza kuwatumia.
Yes. Yeah.
Ukija kwa maana ya namba, rekodi na takwimu zao, Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imesajili washambuliaji wakubwa na wazuri.
Very sure.
Ukizungumzia takwimu za Baleke, Dube, kumwangalia Musonda alikotokea, lakini hata Mzize ngaje Samoa anakuja na washambuliaji ambao wanaweza kupatia kitu katikati ya mwisho wa msimu.
Yes. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ninachokiona ni kwamba namna ambavyo wamekuwa wakitumika, yani system yenyewe ya timu inavyocheza kwa sehemu kubwa haiwasapoti hao kuweza kufunga. Ujue it depends, timu inaweza ikaamua kumtumia mshambuliaji mmoja ili aweze kuwa ndio mshambuliaji wa mwisho.
Okay.
Kwa hiyo mnakaa hata siku kipindi tunacheza mpira unaambiwa bwana namba 9 ni huyu, namba 10 ni huyu. Kwa hiyo whenever ukipata mpira before hujapiga angalia yuko katika maeneo gani. Alafu kuna wakati mwingine mnakuwa mna timu ambayo yani nyinyi mnatengeneza nafasi yoyote aweze kufunga, na hasa kama mtakuwa mna watu wa mstari wa pili ambao nao wana tabia za kufunga, wakati mwingine inakuwa ni kitu kigumu sana kwa washambuliaji kuweza kufunga.
Yeah.
Hasa ukiangalia nyuma ya Dube, nyuma ya Baleke, nyuma ya Mzize, nyuma ya Musonda kuna nani?
Okay.
Unagundua kuna Pacome, unagundua kuna Azizi, unagundua kuna Chama, unagundua kuna Max.
Yes. Ndio.
Hawa watu wote wanapenda kufunga, si mara moja, si mara mbili, wanaingia kwenye maeneo, akili yao akishaingia kwenye lile eneo afikiri kuangalia Dube yuko wapi, Chama yuko wapi, au labda nani Baleke yuko wapi. Anaangalia kipa amekaa kwenye eneo gani, nipige wapi.
Yes.
Kwa hiyo kuna wakati unakuta washambuliaji wanafungua katika maeneo ambayo yako yana space, lakini bado hawapati huduma kwa sababu watu ambao wanawazunguka na wao pia ni wafungaji wazuri, na ukizingatia wana records ya kuweza kufunga. Ukiangalia msimu uliopita MVP mfungaji bora alikuwa na Aziz Ki ambaye anatakiwa atokee nyuma ya mshambuliaji.
Yes.
Unapofikiria akiingia kwenye eneo la mwisho anaweza kuanza kutoa assist, inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Anaweza kutoa assist kwenye eneo ambalo pengine anahisi yeye eneo hilo hawezi kupata vision, clear vision ya kuweza kufunga.
Ndio.
Lakini kama ni eneo ambalo lina support anaweza kupiga, akajaribu kupiga. Kwa hiyo mimi naangalia katika scenario hizo mbili kwamba si kwamba wana washambuliaji ambao hawana ubora, isipokuwa timu yao imetengeneza mazingira ambayo yeyote anaweza kufunga. Magoli yao yanagawanyika. Kwa hiyo ile inakwenda kuwafanya mastriker waweze kuwa na mzigo mkubwa, kwa sababu wao jukumu lao la msingi ni kufunga.
Yes.
Leo hii Azizi asipokuwa na goli, akiwa na assist hata 10 tu inatosha.
Yeah.
Sio lazima na goli. Lakini leo hii wewe mshambuliaji ukiwa hauna magoli ni changamoto, namba zinakuwa zikubebi.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kabla hawajaanza kufikiria kutafuta mshambuliaji mwingine, ni vema wakafikiria mbinu wanazozitumia, mbinu za mwalimu wao.
Ni mbinu ambazo zinawasapoti washambuliaji kuweza kufunga? Hiyo ndio swali la msingi la kuliangalia.
Swala msingi, okay.
Sawa, kuna baadhi ya mechi kadhaa kama mechi mbili Dube alipata nafasi ambazo hakuweza kuzitumia. Ni nafikiri mechi ya Kagera Sugar, nafikiri na mechi nyingine ya CBE, kama mechi mbili.
Yeah.
Lakini from there onwards nafasi ngapi ambazo amezipata ambazo ametengenezewa za kuweza kufunga?
Ndio.
Utagundua nafasi nyingi ni chache. Amekuwa akistruggle sana kutafuta maeneo. Kwa hiyo nafikiria kabla hawajaliangalia hilo, pia waangalie kwenye upande wa pia ambao nazungumza kwamba timu zimekuwa zikifunga. Leo waangalie hata Simba pale ambaye anaongoza kwa magoli ni nani? Ni kiungo, sawa, mshambuliaji Jean Charles Ahoua.
Yes. Yeah, Jean Charles Ahoua.
Lakini angalia wakina Ateba, wakina Mukwala, si ndio, wakina huyu nani huyu Kibu Dennis na wengine, namba zao sio nzuri.
Sio nzuri, yes.
Kwa nini? Kwa sababu system ya soka la kisasa wakati mwingine unakuta hata viungo nao wanakuwa na huo utajiri, na wao wanakuwa wanufaika. Kwa sababu gani wanufaika wao? Kwa sababu mshambuliaji, yani mlinzi yote anapoingia atamwangalia Ateba, atamwangalia Mukwala, atamwangalia Dube, atamwangalia Baleke, ndio atakuwa anatolea macho, na hawa ndio wanakuwa wapo nearby kwenye eneo la nini, eneo la mwisho.
La mwisho, okay.
Kwa hiyo hawa viungo washambuliaji wanapata faida either kwenye second balls ambazo zinakuwa zinarudi, au anakuwa anakaa kwenye space ambayo iko free, unakuja mpira anakuwa hana usumbufu, ndio anakuwa anafunga magoli mazuri ya kuplace. Kwa hiyo nafikiri mabadiliko ya kiuchezaji wakati mwingine ndio yanapelekea kuwa na hii confusion kwamba sasa mbona washambuliaji hawana magoli alafu viungo wanakuwa wana magoli.
Wana mabao. Ndio, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba ametupa kwanza muktasari juu ya kikosi cha Young Africans sasa kwenye safu ya ushambuliaji, kabla hatujakwenda kujadili nani hasa na sifa za kujiunga na klabu hiyo ya Yanga na kuipatia mabao mengi, na mwisho wa siku safu yao ya ushambuliaji irejeshe makali kama ilivyokuwa msimu mmoja tu hapo nyuma. Kabla ya msimu ulioisha kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele, alikuwa ni mwamba kweli kweli kwenye kucheka na wavu. Tunyoshe sasa maelezo brother Domi, kwa wewe unavyoona Yanga ni kweli wanastahili kuongeza striker mwingine? Mbali na hayo yote uliyozungumza, ukitazama wale waliopo Yanga wanastahili kweli kuongeza striker mwingine?
Mimi ukiniuliza kwa mtazamo wangu, yaani sidhani kama wanastahili kuongeza mchezaji mwingine.
Ndio.
Yaani itakuwa ni kama kutafuta kitu ambacho unacho tayari.
Yes.
Sasa una Baleke, una Dube, umewatumiaje hao watu? Huyo unapomzungumzia Mayele huyo ambaye alikuwa ni mfungaji bora, ukiangalia magoli aliyofunga na nafasi ambazo alizipoteza ni mara tatu ya magoli aliyofunga.
Yeah.
Na ni kawaida ya washambuliaji wote duniani.
Ndio.
Leo nenda England mwangalia Haaland, nafasi yani mchezaji ambaye anaongoza kwa kukosa nafasi nyingi ni Haaland.
Okay.
Nenda leo pale nani pale Real Madrid, mtu ambaye anaongoza kwa kukosa nafasi nyingi ni Mbappe. Kwa hiyo wanakosa huku wanafunga. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwatengenezea mazingira ya kujiamini na kuto kuwatoa kwenye mchezo. Mimi kama ungeniambia eneo ambalo Yanga wanatakiwa waweze kuongeza mtu ni eneo la winga.
Okay.
Yanga hawana winga.
Yes.
Na si kwa nini mwalimu ameamua kwenda bila winga. Anawatumia viungo washambuliaji ndio kama winga. Hasa kuna kipindi kuna vitu wanakosa.
Yeah.
Na ndio ukiangalia utofauti wa Yanga sasa na Simba ni kitu kimoja. Simba wanaingia sana kwenye eneo la mwisho na wanatengeneza mazingira mengi ya kupata adhabu kubwa. Toka msimu umeanza huyu Yanga ampata penalti ngapi?
Sikumbuki.
Kumbuki, si ndio? Maana yake nini? Wanacheza sana nje ya eneo la 18 na wanategemea wapige pasi za mwisho kwenye maeneo ambayo yana space ili washambuliaji waweze kufika na kuweza kuyatumia.
Yes.
Ndio the only option walionayo.
Yeah.
Lakini wanakosa mtu kama Bernard Morrison yule, mtu kama Okla ambaye kwenye ubora wake, ambaye anaweza akaenda akapenetrate kwa kasi, akaingia, akalazimisha walinzi wafanye makosa. Yale makosa ambayo yanaweza kwenda kuzaa pigo kubwa au hata foul nia by eneo la mwisho.
Makosa, okay.
Wanachokifanya wao, wanapiga pasi nyingi sana za haraka haraka ili waweze kupata space ya kuweza kuzitumia.
Ndio.
Kwa hiyo timu ikiamua kukaa nyuma ni ngumu. Yaani watu wakiwa na ukuta watu sita, hizo pasi zako haziwezi kupita, itaguswa na mtu tu. Kitu ambacho nafikiri kuna kipindi Pacome alikuwa anajaribu msimu ule uliopita, alikuwa na huo ubora wa kushinikiza kuingia na ulikuwa unawasaidia sana. Lakini safari na yeye amekuwa hana iko kitu tena. Wanapiga sana pasi. Kwa hiyo nafikiri kama kuna eneo ambalo itakiwa waweze kulifanyia kazi ni kutafuta walau wao wana winga mmoja wa level ya juu. Yaani ni pase typical winger ambaye anaweza akatokea kulia au kushoto ili kwenda kuwafanya walinzi kuharass na kuwatengenezea mazingira ya pressure ambayo baadaye yanaweza yakatengeneza fouls.
Yeah.
Na ndio maana ukiangalia wamekuwa wana ufinyu wa magoli nini? Ya magoli ya adhabu kubwa. Leo tunazungumzia Simba ni kama ana penalti mbili au tatu katika mechi hizi. Yanga hana penalti nafikiri.
Yes.
Yeah.
Kwako ukipewa labda panga la kupangua wachezaji wawili kwenye safu ya ushambuliaji alafu wabaki wawili kati ya wanne ambao wako kwenye kikosi cha Young Africans, yuko Dube, yuko Jean Othos Baleke, lakini yuko Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Watu wanasema labda mwalimu anashindwa sasa kuwa anachagua sasa kwa sababu huyu akaelimu mechi moja lazima ingie huyu afanye. Kwa hiyo pia labda wachezaji wanakuwa na pressure kubwa sana. Unapewa hilo panga la kukata wawili wabaki wawili, utaondoka na nani?
Kwanza nafikiri huwezi kubakia na washambuliaji wawili kwenye timu ambayo ina malengo makubwa. Yaani kubakia na washambuliaji wawili ni very risky.
Okay.
Unaona ile nafasi ambayo ni ngumu, wana miki mingi, mtu akiwa na kadi akipata injury na injury utamtumia nani? Kwa kimsingi mimi nikiangalia na kama vile wana washambuliaji watatu wa mwisho.
Yeah.
Mzize sio mshambuliaji wa mwisho. Hiki kitu watu wakielewe, sio typical namba 9. Mzize ni second striker. Ni mtu ambaye anakaa nyuma ya mshambuliaji wa mbele.
Okay.
Na ana potential kubwa sana akiwa anacheza maeneo ambayo yako free. Akitokea pembeni kulia au kushoto, ana uwezo mkubwa sana wa kumonopolize space na kuanza kuzitumia.
Yes.
Kwa hiyo huyu mtoe kwenye kundi la washambuliaji wa mwisho. Maana yake pale wanabakia watatu.
Ndio.
Anabakia Baleke, Dube pamoja na nani na Musonda.
Na Musonda.
Musonda kwa siku za karibuni amepoteza hali ya kujiamini. Yaani sio yule tena. Sio tu anakosa nafasi. Kukosa nafasi ni kitu kizuri. Lakini wakati mwingine amekuwa na maamuzi ambayo yanakuwa hayana faida.
Yes.
Unaona eh? Yaani anachokifanya ni kama mtu ambaye wanasema amepaliwa hivi. Yaani amepaliwa kwa maana kwamba amekosa utulivu kabisa. Yaani ujio wa hao washambuliaji wawili umemtoa kabisa kwenye mchezo.
Yeah.
Kitu ambacho nafikiri si rahisi sana kurudi katika ubora wake. Unaona? Kwa nafikiri yeye ndio pengine angeweza kupisha nafasi hiyo ili aweze kuongezeka mtu mwingine ambaye mimi ningetamani aweze kuwa ni typical winger na sio mshambuliaji tena.
Ndio. Yanga kama wanaongeza striker kwa sababu ziko taarifa naye na klabu hiyo ya Yanga, na Mwalimu Gamondi anasema anataka striker kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, na taarifa zipo kwamba wao na winga wao wameshamalizana na huyu striker wameshamalizana, wanasubiri tu dirisha dogo kwa ajili ya kutambulishwa. Wewe Dominic Salamba ni mchambuzi wa mpira wa miguu, umewasifia mastriker ambao wako nao Yanga. Kama ikitokea wanaongeza striker mwingine kwa mujibu wa kocha wao, unataka striker umuone mwenye vitu gani ambavyo hawa wa sasa hivi unawaona huenda wanavyo lakini sio kwa kiwango hiko?
Nafikiri swali langu nishakwambia. Mimi nikimwona Dube, nikimwona Baleke wana kila kitu.
Unaona wametimia.
Yaani ni complete set. Mimi binafsi. Yaani mimi nikiangalia kwa mpira wa Afrika unaachana Dube au na Baleke unamtaka striker gani?
Au na wewe ndo naamini kuna mtu alishia kuniambia
Na nakuuliza kwa yaani wewe sasa ni hapa unamwachana Dube Afrika hiyo unataka kumchukua nani? Basi nenda kamchukue Cristiano Ronaldo au kamchukue Mbappe.
Mayele, labda Mayele
Ndio wale wale tu. Kwani Mayele Yanga alikaa mechi ngapi? Ushasahau alikaa mechi 10 bila kufunga? Au mnasahau? Ushasahau Mayele alikaa mechi ngapi? Kumbuka kama mechi 10 si mechi ngapi anahangaika tu mara gonga mwamba.
nyingi bila kufunga
It's football. Lakini angalia msaada yes, kitu gani?
mpaka watu wakaimba jezi ile jesho.
It's matter of football. Yaani sio issue kwamba yani kufunga ni kitu ambacho kinakuja. Magoli yatakuja tu. Lakini angalia mchango kwenye timu, anafanya mchango gani?
Okay.
Ukimwangalia Dube ana uwezo mzuri kucheza kwenye timu, anatoa pasi, anasogea chini, ana assist. Hicho kawaida. Amekuwa akihusika kwenye movement muhimu za timu, anatengeneza space.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri mimi changamoto yao sio kwenye ushambuliaji. Kwa hiyo mimi ukiniambia soka gani, nitakwambia ni Dube au Baleke. Ukitaka mtu ambaye anaweza akacheza kwenye system ya timu, utamchukua Dube. Ukitaka mtu ambaye akufungie magoli, Baleke. Baleke amepewa mechi ngapi mpaka tuweze kumhukumu? Anaingia dakika ngapi?
Okay. Hapo sasa nimekuelewa brother Domi. Tumalizie tu kwa kutazama pia kwenye haya maboresho ya kikosi cha Young Africans, winga sasa ambaye unaona ndio labda kilio kikubwa sana kwenye timu ya Young Africans. Winga wa Young Africans ni au mwenye sifa gani? Kwa sababu umesema Yanga hawana winga, lakini nikiwatazama kina Farid Mussa naona pia ni mawinga.
Farid Mussa mwisho umeona lini? Farid Mussa.
Lakini si yuko Yanga?
Umeona lini?
Sasa amesajiliwa Yanga.
Hata kwenye kikosi. Umeona sio kusajiliwa, umeona lini?
Mara muda mrefu kidogo ana majeraha.
Sasa tunazungumza mtu ambaye hayupo kweli. Kwa hiyo tuendelee kumsubiri klabu bingwa anakuja, watu waendelee kumsubiri mpaka atakapopona.
Sawa.
Hapana. Mwingine nani ambaye unamjua?
Dennis Nkane.
Na namba 2 sasa anacheza.
Lakini winga ile.
Lakini sio yani kwa saizi kuangalia kwa mataji ya timu.
Hivi Maxim pia toka anakuja ilikuwa ni nani? Alikotoka alikuwa anacheza winga yule.
Yaani sasa hivi mifumo ya saizi unaweza ukamchukua kiungo mshambuliaji ukaamua atokee pembeni.
Yeah.
Hata namba 10 wanatokeaga pembeni, lakini sio natural winger.
Yes.
Max ana uwezo wa kupunguza watu watatu. Winger, unapozungumzia neno typical winger, Okra kwenye ubora wake, Sio huyu ambaye amekuja kumalizia hapa juzi.
Yeah.
Bernard Morrison kwenye ubora wake.
Kwenye ubora wake.
Jose Luis Miquissone kwenye ubora wake. Shiza Ramadhani Kichuya kwenye ubora wake. Au ndio mawinga tunaowazungumzia hao. Mtu ambaye anaweza kaja kutikisa kutia njaa kaingia ndani. Ndio tunaotaka hayo. Kwa hiyo ukipata mtu kama huyo kwa timu yao, maana atakwenda kuwasaidia kuweza kuwa na plan B.
Ndio.
Sasa Yanga hawana plan B. Wana hold the game, dominate mpira, wanataka lazima kufungue. Na usipofunguka mechi inakwenda sare. Sasa hiyo kitu ni hatari, lazima uweze kuwa na plan B, hasa unapokutana timu ambazo zimeamua kukaa nyuma ya mpira. Sababu watu wanaamua kukaa nyuma ya mpira. Hawataki kutoka, wanafanyaje? Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kuwafungua. Kwa hiyo ukishindwa plani ya kwanza, ingia kwa plani ya pili.
Ndio.
Azizi angeweza kufiti, lakini anabana na kasi. Maarifa hayo Azizi anayo ya kutokea pembeni, lakini kasi yake kidogo yuko slow yani.
Yes.
Kwa hiyo anaweza akapiga chenga watu wawili akakuta wanne wameongezeka. Yaani unapiga chenga watu wawili unakuta wanne washaongezeka.
Wanne wameongezeka.
Kwa hiyo inakuwa haina maana.
Ndio.
Apate mtu ambaye unapiga chenga watu wawili unakutana na kipa au mlinzi mmoja una assist.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Ndio, bana, endelea pia kuiamini Tan Nice kwa maana ni kampuni bora ya Kitanzania inayotengeneza mapool table mazuri na ya kisasa, yanapatikana kwa gharama tofauti tofauti. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata bidhaa bora kwa gharama bora mno. Hapa utaenjoy kweli kweli na wateja wako watafurahia na wewe utapata maokoto ya kutosha, kwa maana bidhaa ni bora alafu bei ni kitonga. Wapigie simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili mambo yawe vizuri na uendelee pia kufurahia maisha ya Tan Nice. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru. Tulikuwa na hapa my brother Dominic Salamba. Umesikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini tosha kusema tukutane tena nyakati nyingine hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.